بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441 msalam, katika Darsa ya risala Ahkam ad-Du'a للشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى، tulifikia Adabu ad-Du'a hatta yakuna kamilan, adabu za dua ili dua au ibada ya dua unayoiomba iwe itakuwa yenye kukamilika na kutimia. Kabla ya hapo alitaja masharti ambayo yatakikana yapatikane au yapaswa kwa Muislamu kuyatekeleza ili dua yake iwe ni yenye kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa akaendelea kutaja adabu zinazokamilisha ibada ya dua. Qala athana'u 'ala Allah qabla ad-du'a was-salatu 'ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya dua na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. عن فضالة بن عبيد رضي الله عنه قال: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم قاعدا أي في المسجد إذ دخل رجل فصلى. Mtume sallam amekaa msikitini, akaingia bwana mmoja akaswali. Faqala Allahumma ighfir li warhamni. Katika swala yake au baada ya swala yake huyu sahaba akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, akasema Allahumma ighfir li warhamni. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: ajilta ayuha almusalli, ay ba'da as-salah, baada ya kusali huyu bwana Mtume sallama akamwambia, umefanya haraka sana ewe uliyeswali, katika kuomba dua umefanya haraka. Idha sallaita faqa'adta, unaposali ukakaa, yani lidua, ukakaa ukataka kuomba dua. Fahmadillah bima huwa ahluhu, mhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa anazostahiki nazo, yani msifu Allah kwa sifa ambazo astahiki. Na hii ni katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi alizokupa. Msifu Allah subhanahu wa ta'ala. Wasalli alayya, kisha unisalie mimi. Anasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mathalan. Thumma du'u, kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala unachokitaka. Kwa mfano, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulih sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Lakini mwanzo naanza na kumsifu Allah kisha kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. وقال صلى الله عليه وسلم كل دعاء محجوب حتى يصلى على النبي صلى الله عليه وسلم. Kila dua imezuiliwa mpaka atakaposwaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa jambo la kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua ni muhimu sana, ili kuitimiza dua yako ikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni katika adabu, unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala uanze na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu kwa sifa anazostahiki, kisha baada ya hapo umsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha omba unachokitaka. Na ukamilifu zaidi baada ya kuomba pia umsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qayyim rahmatullah alayhi ametaja katika suala la dua kuwa watu wamegawanyika vigawanyo tofauti. Aliyemkamilifu zaidi ni yule anayemsalia Mtume sallam mwanzo wa dua yake na katikati na baada ya kumaliza dua yake. Na ndiyo maana ikawa katika tashahud al-akhir ni miongoni mwa sehemu ambazo wanaovyuoni wataja dua hukubaliwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia tashahud, ukianza na tahiyatu salati ala nabii sallam mpaka mwisho, utakuta ndio vitangulizi vya nini? Vya dua. Sababu tahiyatu mwanzo huanza na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha waje katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha uombe unachokitaka. Kwa ni sehemu nzuri sana ya kuomba sana dua katika tashahud al-akhir, sababu hivi vitu vyapatikana katika sehemu hii. At-tadarru' wal-khushu' wal-raghbatu war-rahba, kunyenyekea na kuwa na khushu' na hofu na kuwa na raghba kwa kile kilichoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa utakipata, na rahba ni kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala innahum kanu yusari'una fil khairat. Allah akiwasifu mitume wake katika suratul Anbiya sema innahum kanu yusari'una fil khairat, kwa kishindana katika mambo ya khairi, wakifanya upesi katika kufanya mambo ya khairi, ni wepesi wa kufanya mambo ya khairi sana. Wayad'unana raghaban wa rahaba, na walikuwa wakituomba kwa raghba na hofu, kwa matarajio na hofu. Wakanu lana khashi'in, na khashia ni hofu ambayo imesuhubiana na ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii haya ni katika mambo ambayo hupelekea katika Muislamu kukubaliwa dua yake. Kadhalika aljazmu fi duai walazmu fi almas'ala, kukata unapoomba dua na kuwa na azma katika kuomba, bimaana usiwe na taraddud na shaka yoyote, usiwe na nusu yaqini, bimaana nitakubaliwa au sitokubaliwa dua yangu, bali moja kwa moja wewe omba ukiwa na yaqini iliyotimia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakukubalia maombi yako. Na hapa kuna kosa ambalo mara nyingi tushawahi kulitaja huko nyuma, ingawa nafikiri ndieleza, natarajia kuwa nilivyoeleza mara ya pili ndieleweka, sababu kuna watu hii hadithi wakisomewa hawaelewi. Kuna mmoja ametumiwa clip amefanyia raddi, afanyia raddi hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bila yeye kujijua. Tena azungumza, sijui mtu wa nchi gani, si Kenya wala Tanzania, mtu wa nchi hivi sikumbuki, lakini azungumza Kiswahili. Sema ushe amekosea sana hapa, na rekodi clip ndefu hivi. Kwa nini? Kwa sababu tunasema Haifai kusema amin insha Allah. Insha Allah pia inakuwa haifai jamaa. Kawa zungumza namna hiyo. Na hii ni katika suul fahm, mfahamu mbaya sana ambao baadhi ya ndugu zetu wanao, na wengine wajua, lakini utawasikia wakiambia awamu yafaa kusema inshallah ama haifai, basi wasema haifai yule, lakini wasema inshallah, kisha ionekana huyo alisema haifai, azungumza wenzake ambia basi kesho tutakutana inshallah. Sasa msema anasema haifai. Ha, sikizeni, wakati gani haifai? Wakati gani haifai kusema inshallah? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema maneno ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaqulanna ahadukum Allahumma ighfir li in shi'ta, asiseme mmoja wenu, akatia na taukid, la yaqulanna, asiseme kabisa mmoja wenu, Allahumma ighfir li in shi'ta, ewe Mola wangu nisamehe ukitaka. Fala yashuku fil qabul, usiwe na shaka katika kukubaliwa dua yako na Allah subhanahu wa ta'ala, bali uwe na yaqini ya kuwa lile unaloliomba litakuwa biidhnillah. Wala yualliqu dhalika bimashi'atillah, usifunganishe dua na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kwa lugha nyepesi ili ieleweke, haifai kusema ya Rabbi, kwa mfano nipe pepo ikiwa wataka, maana ikiwa utaki sina haja nayo, umeelewa? Ikiwa wataka nisamee, kama utaki wacha tu, si muhimu sana kwangu kunisamehe. Kama kusema hivyo itakuwa sawa hivyo kusema hivyo. Sasa mbona wasema si sawa alafu wasema yafaa kusema inshallah kwenye dua? Maana ya inshallah katika dua nikawa wasema amin, Allah ukitaka nipe inshallah, ukiwa hutaki wacha tu, kama huna haja yani, au kama washuku kuwa basi ukitaka nipe, bimaana kuna uwezekano ukawa hutaki usinipe. Kwa usifanye hivyo, liazima almas'ala. Allahumma arhamni in shi'ta, pia usiseme Allahumma arhamni in shi'ta. Liazima almas'ala, katika kuomba uwe na azmu, kata moja kwa moja. Fa innahu la mustakriha lahu, hakuna anayeweza kumlazimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atakupa tu yeye, na kweli akitaka atakupa ni yeye subhanahu wa ta'ala, lakini si kumwambia inshita. Kwa ukiomba dua, omba dua moja kwa moja. Ama ukiahidiana na mwenzako, bwana tutakutana kesho, hii si dua sasa. Insha Allah, bimaana Allah akitaka litakuwa, asipotaka litakuwa. La nyinyi kukutana mfano, au wewe kufanya jambo katika mustakbal, hii ni hukumu yake ni tofauti na hii dua. Hapa tuzungumzia nini? Tuzungumzia dua. Katika dua ni makosa kusema Allahumma ighfirli in shi'ta. Ama mtu akakuombea dua, Allah akufanyie sahali, amin insha Allah. Huu ni msemo unaenea sana katika midomo ya watu, makosa. Bali ametaja hapa na katika vikamilishi, bali ni katika sababu za mtu kutokubaliwa dua yake. Kuweka nini? Kuweka insha Allah katika nini? Katika dua. ومن آداب الدعاء الإلحاح بالدعاء، وهو يدل على صدق الرغبة فيما عند الله. الإلحاح ni mtu kuwa mtiriri, bimaana aomba sana lile jambo, asisitiza sana katika kuomba, awe yualiomba kila wakati. Allah subhanahu wa ta'ala awapenda wale watiriri katika dua, yani wanaoomba kila wakati, aomba aomba, Allah ampenda mtu kama yule.
Sababu ni alama ya kuonyesha ni mkweli wewe katika lile unalolitaka, ni mkweli wewe katika lile unalolitaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu ukiwa mtiriri kwake akuchukia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kila ukilia zaidi katika kuliomba jambo lako lile lile na kukariri, wazidi kupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo uwe utakuwa ni mwingi wa kuomba lile jambo lako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kariri yaonyesha kuwa wewe ni mkweli katika lile unalotaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. الدعاء في كل الأحوال وذلك في الشدة والرخاء. Kadhalika katika mambo ambayo ni vikamilishi vya ibada ya dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zako zote, ukiwa na shida na ukiwa katika hali yako ya kawaida. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sarrahu an yastajiba Allah lahu 'inda ash-shada'id wal-kurab falyukthir min ad-du'a fi ar-raha. Ambaye atakakufurahishwa kujibiwa maombi yake, Allah subhanahu wa ta'ala amuitikie maombi yake wakati wa shida na majanga, basi akithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa hali yake ya kawaida. Akiwa katika hali ya kawaida kabla hajapatikana shida, akithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukimuomba wakati wa shida, atakuitikia maombi yako haraka zaidi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa usijisahau kwa kuwa waona mambo yako yako sawa mazuri basi ukawacha dua, la, bali kithirisha kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zote. Na mwanadamu hatosheleki na Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni mhitaji daima, ni faqir. Ya ayuha nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Tajannab أو تجنب الدعاء على الأهل والمال والنفس. تجنب الدعاء على الأهل والمال والنفس. Kujiepusha na kuwapiza watoto wako na mkewe na mali yako na nafsi yako. Jiepushe kuwapiza, kulaani. Ili jambo si zuri katika dua. Qala Rasulullah sallam, la tad'u ala anfusikum wala tad'u ala auladikum wala tad'u ala amwalikum, msiapize nafsi zenu wala msiapize watoto wenu wala msiapize mali zenu. Bimaana hata wewe ukafanya jambo fulani na makosa ukawa wachukia kwa nini umelifanya lile jambo, usijiapize. Au mtoto wako akakukosea au akafanya jambo sivyo vile unavyotaka wewe, usimwapize. Mwana laana wewe, mwana wa kwenda usirudi, atakwenda atarudi kweli. Usimwapize, muombee Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze. Jizoezeshe ulimi wako kusema kwa watoto wako Allah yahdik, hadaka Allah, Allah yahdik, Allah kuongoze mwanangu. Huenda katika kusema Allah yahdik, Allah akatakabalia maombi yako, Allah akamuongoza yule mtoto. Kama vile katika kumwapiza Mtume sallam asema la tuwafiqu min Allah sa'atan yus'alu fiha ata'an fayastajibu lakum, isije kafikiana na wakati ambao Allah hutakabalia wale wanaoomba na kuwapa wanachokitaka, ikawa dua yako itakubaliwa, na huku dua yako ni ya kuwapiza. Sasa imekubaliwa. Wewe muona mtoto amekuudhi kwa jambo tu dogo, na hili mara nyingi liko kwa kina mama, watakana wachunge sana. Mtoto mbaya kweli kweli, mwana laana wewe, ndio mlaani hivyo. Hujamuona akiwa mbaya, akiwa maluni atakuwa mbaya zaidi. Hivyo unavyomuona bado hajakuwa mbaya, akilaaniwa atakuwa mbaya zaidi kuliko unavyotarajia.
Kuna watu wengine hulalamika watoto wao hawasikii, kumbe hajui kuna wakati alimwapiza yule mtoto, ikawa yule mtoto hasikiki kweli. Wazazi tuchungeni sana, usiwe mwepesi wa kuwaapiza watoto, bali kuwa mwepesi wa kuwaombea watoto. Mbona huwaombei? Uketi ukiwalaani tu watoto bwana, ukamkosa yule mtoto khalas ndio akaenda na laana, waliyadhu billah. Ni wangapi ambao waliwaambia watu mwana wa kugongwa na gari, akagongwa na gari akaletwa maiti, ati ndio yualia wo wo wo, nini wewe? Si ulimwapiza wewe mwenyewe akaenda akagongwa na gari? Wajifanya walia, una uchungu gani? Ungemwombea Mungu. Yule ulimwapiza mwenyewe. O, watu wachunge ndimi zao. Huu ulimi huu uchunge sana. Wallahi kuna wazee wa zamani, mtoto anapokosea Allah yahdik, Allah, paka tukifikiria wengine matusi ambao walikuwa hatujui maana yake nini, wadogo waona labda matusi haya. Mimi namjua bwana mmoja ukimwambia Allah yahdika, akwambia Allah yahdik mwenyewe. Sijui sasa hajui maana yake ama nini. Kwa nini? Kwa sababu yaona kila akifanya kosa ndio yaambiwa hivyo, labda pengine mtusi hili, kumbe ni dua aombewa. Wamezoea kutamka neno kama hili watu wazee wa zamani. Hawa sasa si laana zinavyoteremshwa hizo kwa watoto. Unaona watoto hawasikii kweli kweli mtaani, kumbe wamelaaniwa wengi. Nani? Wazazi. Tuwachunge sana. Mtume salama amekataza hili jambo. Mtume sallam amelikataza hili jambo. Alafu pengine hayo mambo ambayo yayafanya ya ukosefu wa adabu ama kutofanya vile anavyotaka mzazi, ukiangalia chanzo ni mzazi. Mimi nitawapa mfano sasa hivi kwenye Idi imepita siku mbili tatu hizi. Wallahi yasikitisha, watoto wadogo miaka 3, 4, 5, 6, 7 mpaka 10. Wangapi tumepishana nao ama wamekuja kuswali kwenye misikiti hapa, kichwa chake amenyoa kama boksi, kama wale juzi niliotaja, kama kijumburu. Eti mzazi amchukua mtoto wake enda naye kwa kinyozi, anyolewe unyozi wa balaa balaa, amuigiza kafiri fulani. Kisha huyu mzazi, wewe unisikize mwana laana, mwanzo wewe ndio ulianza kumpeleka katika maslaka hayo. Mtoto wa miaka 4 ajuaje kumwambia kinyozi ninyoe chinja, kama si wewe baba bwege uliyembeba mwanawe mwenyewe ukaenda naye anyoe? Bwege, baba asiyejielewa. Na kuna wengine akiambiwa sasa hivi wajua wache wafanye fanye, sasa wakiwa wadogo, wakiwa wakubwa watakina, wakiwa wakubwa watazoea. Ndio wawalea katika jambo ovu kama hilo. Kesho akiangalia akuta kumbe yule ninayenyolewa kama yeye avuta bangi, atavuta bangi, mwache atazoea, alafu atawacha akiwa mkubwa. Tavuta bangi mpaka akiwa mwenda wazimu, alafu atawacha. Kishakuwa na wazimu hatojua za uzo wapi zile bangi, atawacha. Sio? Kwa kuna wazazi wao ndio wachangia watoto wao kuwa waovu, kisha wawalani watoto wao. Na huu mfano mmoja tu mmewapa. Mzazi amshika mkono mtoto wake aenda naye kwa kinyozi, nyolee chinja huyu. Eti aona ni uhuni ule, yani akinyolewa mtoto wake ataonekana we mtoto hatari kabisa. Labda kwa mtu kama wewe mjinga usofahamu, lakini kwa mwenye akili zake timamu akuona wewe una wazimu kuliko yule mtoto. Sasa si kitu cha kufanya. Alafu mzazi huyu huyu aje amlaani mtoto wake kwa sababu ya mtoto. Na wewe ndio umemwanzisha maslaka hayo, njia hizo wewe ndio ulimuonyesha. Kwa kuna wazazi watoto wao vuta bangi, kumbe yeye ndo alimwanzisha bangi kuanzia pale mwanzo alipomfananisha na mvutaji bangi. Kwa wewe ndio chanzo. Usilani wakati wewe ndio umechangia katika hilo. Wengi katika wazazi tuko namna hiyo, wengi katika wazazi. Tuchungeni. Aslan mujtama ambao tuishi Hauchangii katika kuwalea watoto katika malezi mazuri. Tuishi katika mujtamaa una mitihani mingi, bimaana mzazi aweza kufuata njia za sawa sawa na yule mtoto akaharibika, na yule mzazi amejaribu. Kefu wewe ambaye wachangia katika kumharibu. Hatusemi kuwa eti ukiwa walea sawa sawa kuwa watakuwa wakubwa watakuwa sawa. Wewe wafanya asbab, Allah ndiye anayeongoza anayemtaka subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe wamuombea Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze, na wewe pia mtoto kama yule wamlea katika malezi mazuri. Lakini mlee mtoto wa kike, mvalishe kuanzia mdogo vijipensi, avaa vinguo vifupi. Kwa nini? Mtoto mdogo akikua atawata. Una mama zetu wasema hivyo, atawata, akikua atawacha. Kwa hivyo ukimvalisha mtoto mdogo ma short pants hivi wa kike, akiwa mkubwa mara atavaa jilbab. Shachoka kuvaa short pants eh. Zumbukuk, Allah zumbukuk, mbumbumbu usofahamu. Yule mtoto wampeleka kwenye matokomeo huko, huna habari. Turudi hapa. Ad-du'a thalatha, dua unaoiomba kuirudia mara tatu, kama thabata min fi'li sallallahu alaihi wasallam miraran, kama ilivyothubutu kutoka Mtume sallam, ili jambo alifanya mara kadhaa, kuomba mara tatu. Hii pia ni katika vikamilishi vya dua. Istiqbalu alqibla kama thabata fi hadith alistisqa wa ghairi, kuelekea qibla pia ni katika asbab za kukubaliwa dua, ni katika adabu nzuri za dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo katika dua alistisqa. Raf'u al-aidi fi ad-du'a kama thabata min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, kunyanyua viganja juu wakati wa dua. Na viganja unaponyanyua ushikanishe kulia na kushoto pamoja wakati wa dua, si kuweka kimoja huku kimoja huku kando kisha waomba akili yako hata iko pale. Kusanya pamoja kisha uvute kwenye kifua chako, kama mtu ambaye ni maskini yuhitaji yuomba, uvute kwenye kifua chako. Hii ni namna ya kwanza. Namna nyingine Mtume sana alifanya katika kuomba mvua kwenye khutba ya Jumaa ni kunyanyua mikono yote miwili juu kabisa, juu kabisa. Hii pia alifanya Mtume sana. Na namna nyingine ni kufunga viganja vyako kisha ukafunika uso wako. Hizi ni namna tatu zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kuweka mkono mmoja kando mmoja kando, hii hamna. Tuomba hivi. Waqala aidan Mtume sallallahu akasema, inna rabbakum hayyun karimun, hakika Mola wenu ni mwingi wa haya mkarimu. Yastahi min abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifran khaibataini, au na haya kwa mmoja wenu katika waja wake, au na haya kwa mja wake anapomnyanyulia mikono yake kumuomba amregeshe sufuri nunge, hana chochote atakachompa. Kwa mfano amembulia patupu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu, ukimuomba atakupa. Na katika sifa zake ni alhayy ala ma yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala. Wa Allah subhanahu wa ta'ala huona haya mja wake anapomnyanyulia mikono yake akamregesha ameambulia patupu, hakupata kitu. Lakini kuna mambo wewe mwenyewe unaoyafanya yanayozuia ile dua kukubaliwa. Lakini kama si hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala hamregeshi mja wake anavyoomba. Wa raf'u al-yadaini inma yakunu fi ad-du'a al-'am, kunyanyua mikono ni katika ile dua am, yani bimaana ukikaa ukiwaomba dua na nini wanyanyua mikono. Walaysa fi du'a dukhul al-manzil wa dukhul al-khala'i mathalan au ghayriha, si katika dua kama kwa mfano za kuingia chooni au simami pale ukainua mikono. Ama kwa mfano utaka kutoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah, inua mikono. Haufanyi hivyo katika dua. An yatakhayyara جوامع الدعاء ومحاسن الكلام بدلا من التطويل والحشو والتفصيل الذي لا لزوم له. Achague jawami' ad-du'a. Jawami' ad-du'a Ni zile adhiya ambazo lafdhi zake ni chache lakini zimebeba mambo mingi. Kwa mfano katika dua ambayo Mtume sallam alimfundisha Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha awe aomba nayo wakati wa Ashrul Awakhir ya Ramadhan, akiwa amehisi kuwa leo ni usiku wa Lailatul Qadr, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ukiangalia hii dua imekusanya khairi yote ya dunia na akhira. Ama kwa mfano Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, hii dua na maneno yake machache imekusanya khairi ya dunia na akhira na imekuepusha kutokamana nini na shari ya dunia na akhira. Kwa hivyo uchague katika dua, na hizi hutazipata isipokuwa katika dua alizotufundisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mahasin alkalam, chague maneno mazuri unapoomba. Badala min at-tatwil wal-hashwi wat-tafsil alladhi la luzuma la, badala ya kurefusha na kujaza maneno ambayo na tafsil ambayo haina ulazima wote. Allahumma taqabbal minna mfano salatana wa ruku'ana wa sujudana wa kadhanana wa nanana na almuhimu na haya mambo usiongeze. Allahumma taqabbal minna salatana, tosha, utakubaliwa rukuu, utakubaliwa sujud na kila kitu. Hii tafsil hakuna. Kuomba dua ambayo ni katika jawami. Kumalizia khafdhu sauti wal israru bidua, kushusha sauti na kuomba kwa siri. Unapoomba dua peke yako, ka shusha sauti yako chini, uombe kwa siri. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya. Kwa hiyo waomba kwa unyenyekevu na sauti yako iwe chini. Qala Rasulullah sallam, ayuha nnas irba'u ala anfusikum, enyi watu usimsinyanyue sauti zenu, jioneni huruma nafsi zenu, shusheni sauti zenu. Innakum la tad'una asamma wala ghaiba, mnayemuomba sikiziwi wala sio kuwa hayuko hapo mlipo kuwasikia na ilmu yake na kuwasikia kwake. Innakum tad'una sami'an qariban wa huwa ma'akum, mwamuomba mwingi wa kusikia aliye karibu na nyinyi na yuko pamoja na nyinyi, ai kwa ilmu yake, kuona kwake awaona na iwawasikia kile mnachokiomba. Na ukiangalia dua za mitume wa Allah pia zilikuwa namna hii. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya. Walikuwa wakiomba namna hii, wala sio kukupiga ukele mtu akawa nyanyua sauti yake. Kwa hivyo kuomba dua uombe kwa sauti ya chini, kwa siri, baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu musta'an. Kinachofuata ni nyakati na sehemu na hali ambazo dua mara nyingi hukubaliwa. Kwa tutataja hizo sehemu inshallah, na nyakati na ahwal ambazo mara nyingi mtu hukubaliwa dua yake katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.